Me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana ulisema bila wewe sitafanya kitu.
Because you said, without you, I'm nothing. I cannot do anything.
Na ndio maana tuko tunaambia watu vifungo kila wakati.
That's why we tell people fast every time.
Jamani, unafanya nini kukifungo?
Oh, what are you doing fasting?
Ama uko kwenye movie?
Are you watching a movie?
Unaangalia tu simu yako.
Are you watching your phone?
Uko unafanya nini?
What are you doing?
Kamata muda wa kujichongea.
Take a time to Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi ni mwenda mbinguni.
Oh, me, I'm a person who's going to heaven.
Napenda niende mbinguni.
I want to go to heaven.
Napenda mke wangu na yeye aende.
I want my wife to go to heaven.
Napenda watoto wangu nao waende nao.
I want my children to go to heaven as well.
Na ninapenda na wewe uende.
I want you to go to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu niwaambie hivi, Kristo akikuja kukamata kanisa lake, ile ile siku ambayo kanisa itanyakuliwa, maisha yatageuka.
Because let me tell you this. If Christ come to take his church, that same day that the church will be taken, life will change.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Maisha yatageuka.
Life will change.
Kama watu hawajasikia masumbufu, wataanza sasa kusikia masumbufu.
And people haven't heard things, they start seeing, hearing things.
Maana Roho Mtakatifu ataondoka.
Because the Holy Spirit will get away.
Hakutakuwa Roho Mtakatifu.
There will not be Holy Spirit.
Jamani, ubu wote bumaichi ubu.
All this,
Kama kukingaliki amani ni kwa sababu maombi ya watakatifu.
if there is still peace, it's because the prayers of the holy ones.
You hear me? Kama muko mnatumika makazi bana haya yokohama ni kwa sababu maombi ya watakatifu.
If you are still working, it's because of the prayer of the people who are holy.
Ni neema ya Mwenyezi Mungu.
It's a grace of God.
Akishachukua watu wake, ndio kutakuwa njaa ambayo haijawahi kuwa.
If he comes to take his people, that's when they'll become hunger with the starvation.
Jamani, tunasikilizana? Mateso ambayo haijawahi kuwa. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Si mnajua hiyo ma ID?
You know, use of things of ID.
Utaenda Afrika bila passport?
You will not go to Africa without a passport.
Ama watakupatia food stamp unaona social security.
Or will they give Will they give you social security or food stamp?
Hii yote inaashiria namna gani ibilisi atakuja kuweka sheria ya kwake.
This symbolizes how the devil come and put his rules here.
Wakati kanisa litakaponyakuliwa, ibilisi atakuja ajiweke kama vile mfalme.
When the church is being taken by God, the devil will come and put himself as a king.
Kwa wale ambao walikuwa wakichezea Mwenyezi Mungu, aka kaupako ambako muko mnasikiliza sasa hivi kakusoma Biblia, kwa kwenda kanisani, ni kwa sababu Roho Mtakatifu akingaliki katika ulimwengu.
To those who are playing with God, this little presence that you are feeling right now of going to church, it's because of the Holy Spirit is still there moving around.
Akikuja kukamata wa kwake,
But when he comes to take one, those who are his, you will not have the need to wanting to read the word of God that we're listening.
hii Biblia utapata appetite ya kusikiliza. Jamani, tunasikilizana. Sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ndani mwako.
Listen to the voice of the Holy Spirit.
Kuna wakati ambapo ukikosea utashindwa hata kwenda kwenye maombi.
There's a time where when you are wrong, you won't be able to go into prayer because you've made the Holy Spirit angry.
You won't be, kwa sababu unamkasirisha Roho Mtakatifu ndani mwako. Kifungo utafaa masaa mangapi unaanza kusikiliza njaa?
You will do a few hours of fasting and then you will be hungry.
Haja kuacha, iko pamoja na wewe, lakini umejichafua.
He hasn't left you. He is still with you. However, you have dirtied yourself.
Saa utajichafua, atafanya nini?
When the time that you have yourself on mud,
Atakuondoka kwanza. Sasa kama Roho Mtakatifu akitoka katika ulimwengu huu, kutakuwa ukame,
he will get away from you for a few seconds. But when the Holy Spirit get away from this world, there comes hunger, starvation, starvation.
hungry, hunger, njaa. Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Hii manyimbo za gospel ambazo watu wako wanasikiliza hazitakuwa na kazi tena, na wengine wataitoa kuma YouTube
All these gospel songs that people are listening to, they won't have work or power anymore. Other people delete them from YouTube because you won't listen.
kwa sababu hautasikiliza njaa ya kusikia neno la Mwenyezi Mungu.
Because you won't have the desire to want to listen again.
Na ndo pale mpinga Kristo atakuja, atakuja kuweka sheria za kwake yeye.
That's when Christ will come. The devil will come and put his own rules here.
Hautanunua kama una chapa.
You won't buy anything if you don't have the symbol.
Jamani, tunasikilizana? Hautakwenda kununua gari kama huko wa ibilisi,
A mark. If you won't go and buy a car if you're not of the devil, because it's him who will be a king here.
kwa sababu ni yeye ambaye atakuwa mfalme na ataweka na sheria zake.
He will put his rule.
Jamani, tunasikilizana dada Ishara?
Are we listening?
Kama una chapa ya ibilisi
If you don't have the mark of the devil, you will suffer.
utahangaika, utatafuta kifo, kifo hakitakuwa.
You will look to die, but then you won't be able to die.
Utakunywa sumu, sumu haitafanya kitu.
You will drink poison, but it won't do anything.
Utawekwa dawa ya namna yote ya kukuua, haitaweza.
You'll be put medicine to anything to kill, but then you won't kill you.
Ndio pale utakuwa mai mai wa ukweli.
But then you will be a true.
Hata risasi wakupige, risasi halitafanya kitu.
Even they shoot you, you won't do anything.
Mateso, kwa sababu sote tunajua kwamba wale wote ambao watakuwa na chapa ya ibilisi, wale watapelekwa jehanamu.
Suffering. Because we all know that those who have the mark of the devil, those will be sent to hell.
Na huu ukweli watu wataujua.
And this truth, people know it.
Watajaribu kukataa mpinga Kristo, lakini kwa sababu ya mateso,
They will try to deny. But because of the hardships, starvation, hardships, difficulty, in the snow, you don't have a car.
njaa, mateso, huku kuma snow, hauna gari, munyumba yako hamuna air condition, uende ku apartment kufanya air condition, batakuuliza hauko wa kwetu.
In the house, there's no air conditioning. Go to an apartment to try to put air conditioning.
Jamani, tunasikilizana?
They will say, oh, you're not of us. Are we listening?
Kwa sababu maandiko yanasema hivi, kutakuwa uasi ambao haujawahi kutokea.
Because the scripture says There will be things, there will happen things that have never happened before.
Watu watamkataa Mungu wazi hivi.
People will deny God openly.
Sasa hivi watu wanajificha.
People are hiding themselves now.
Jamani, tunasikilizana?
People are hiding themselves now.
Wachawi si wanajificha?
Or aren't the witches hiding themselves?
Lakini sasa Roho Mtakatifu akiondoka, kila kitu kitakuwa wazi.
But when the Holy Spirit gets away, everything will be open.
Mahangaiko.
Hardships.
Kwa sababu utaona watoto bako banalia.
Because you'll see people crying.
Banalia njaa, hakuna maziwa.
Crying for milk.
Dada.
There'll be milk will be no more.
Hakuna maziwa.
Milk.
Uende ku Walmart, yuko na debit card.
Go to Walmart. Oh, do you have a debit card?
Tuonyeshe ID yako.
Show us your ID.
Uko mtu wa mnyama. Kwa maana maandiko yanasema hakutakuwa kuuzisha wala kununua.
Are you the person of the beast? Because the scripture says not to buy or to sell.
Utahangaika. Jamani, tunasikilizana?
Oh, suffer listening.
Utahangaika.